Meli hiyo yenye urefu wa mita 150 imetia nanga mapema hii leo katika bandari hiyo. Meneja wa bandari ya Tanga Masudi Mrisha amesema meli hiyo yenye urefu wa mita 150 kutoka nchini Russia itaanza kuhudumiwa kwenye mradi mkubwa wa ujenzi wa gati la kisasa, mradi ambao umegharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 429.1.
Zimewekezwa bilioni 429.1 na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyoona meli, ukubwa wa meli hii kama nilivyosema ina mita 150. Ni meli kubwa kufika sasa hivi tokea tumekabidhiwa mita hizi 300. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa tutapata meli kubwa zaidi. Mradi wetu mpaka sasa umefikia asilimia 94, ambapo tarehe 4 mwezi wa 4 2023 tutakabidhiwa mita zote 450. Mita 450. Hii ni dalili njema kwamba sasa tumetoka, tulianza 106 point 101.6 ikaleta makasha, sasa hivi 150 urefu wa meli draft 8.5 imeleta ammonium nitrate. Sasa hii ni dalili njema sasa tunapoelekea kupata 450 tutapata meli kubwa mpaka zitakazofikia urefu wa mita 200 na zaidi.
Na hapa meneja Mrisha anamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio yaliyopatikana katika bandari hiyo.
Tulisema kwamba faida mojawapo ambayo inapatikana kwa ujenzi huu au maboresho haya, kwanza ni ujio wa meli kubwa, ambao ujio wa meli kubwa huo utaleta kuongezeka kwa mzigo. Mzigo dalili ndio hizo, tani 6909.292 tunazipokea ammonium nitrate. Tarehe 15 mwezi Machi tunatarajia tena kupakua meli ya Petroleum Petcoke, mzigo wa Sayona na Nelkant. Tuna idadi ya tani 51,000 zote zinakuja katika bandari ya Tanga. Hii ni dalili njema sasa, bandari ya Tanga sasa imefunguka.
Hatua hiyo inatajwa kuwa ni mwanzo wa mafanikio ya bandari ya Tanga, huku wafanyabiashara wakiombwa kutumia bandari hiyo baada ya kujengewa uwezo wa kuhudumia meli kubwa za mizigo.
Leo kwa mara ya kwanza tumeweka historia kwa kuanza kuhudumia meli ya kichele ya kwanza gatini kama mnavyoiona hapo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari, bandari ya Tanga, kwa dhati kabisa tunapenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa alichokifanya kikubwa katika bandari yetu.
Ilikuwa ni ndoto, lakini hatimaye leo tumeifikia. Tukio ambalo kushuhudia meli ikitia nanga gatini. Hapo awali meli ilikuwa inatia nanga umbali wa kilomita 1.7 kwenda nangani huko. Kwa na maji tunapakua kule kwenye mabaji, tunaleta hapa kwenye quayside tunapakua mara pili tena. Kwa hiyo na double handling. Hicho kitu kilikuwa kina cost mamlaka, kilikuwa kina cost wateja.
Meli hiyo imekuja wakati ambao mkandarasi anayetekeleza mradi huo akiwa amekabidhi kipande cha mita 300 cha ujenzi wa gati kati ya mita 450 zinazotarajiwa kukabidhiwa mwezi Aprili mwaka huu na kuanza kuhudumia meli kubwa za mizigo. Hadija Bagasha, EATV, Tanga.